Siri iliyositirika. Mafundisho mengi yanapapasa tu juu juu, lakini sisi tunachimba na kuchimbua. Njoo nasi upate kufahamu yanayowekwa bayana. Ni siri ya ufalme. Chimba Chimbua.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji, bila shaka ubuheri wa afya. Karibu katika kipindi unachokienzi, kipindi kinachoitwa Chimba Chimbua. Kipindi hiki hukujia kila wiki, masaa na siku kama ya leo, ikiletwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Bila shaka kama umekuwa ukifuatilia vipindi vilivyopita katika awamu zile zilizopita, tulikuwa tunaangalia mambo mazito. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa hakika tuliona ya kwamba wanasayansi wametupotoshea watoto kwa kuwafundisha ya kwamba hakuna Mungu aliyeumba wala vitu vyote vilivyomo katika dunia havikuumbwa ila viliibuka ibuka tu. Na kisha tukatoka hapo tukaja tukasawazisha mambo kwa kuchunguza maandiko matakatifu ndani ya Biblia, na pia vile vile tukanukuu katika Kurani tukufu maandiko ambayo yalikuwa yanasema kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba na aliumba vitu vyote, na kisha baadaye akamalizia na mwanadamu, na kisha siku ya sita akastarehe katika arshi yake. Na leo basi tutaangazia juu ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kizazi kilichofuata wakati ule ambao Adamu na Hawa ujumbe wake ulikuwa umepita. Kumbuka alikuwa ameambiwa ya kwamba asiusogelee ule mti uliokuwa katikati pale, mti ambao alikatazwa ili asije kuwa katika wale waliodhulumu nafsi zao. Na katika Biblia takatifu ikaeleza wazi ya kwamba alikuwa asiguse matunda ya mti ule, asile matunda ya mti ule ili asije akafa, maana alikuwa kila atakufa hakika. Sasa tukaona mzazi wetu wa kwanza huyo kweli alianguka mtihani ule, na kisha Ibilisi akamtelezesha, akawatelezesha wote wawili, wakatolewa katika ile hali waliokuwa nayo. Na kwa hivyo ile hali ya kwanza ambayo mwanadamu aliumbwa nayo kwa sasa hivi ikamtoweka kuanzia wakati ule, na sisi tumerithi hali yake ya kwamba hatudumu milele, ila maisha yetu yanakuja na kupita. Sasa tunaangalia katika kizazi kingine kilichofuata ambacho ni kizazi cha Nuhu. Je, Mwenyezi Mungu kwa kuwa alimuumba mwanadamu alikuwa na makusudi fulani, na kwa kila kizazi tuliangalia tukasema ya kwamba alikuwa na ujumbe maalum kwa kila kizazi. Je, Mwenyezi Mungu alikuwa na ujumbe gani katika kizazi kile cha Nuhu, ima ndani ya Biblia au ndani ya Kurani? Ujumbe ule ulikuwa ni upi? Na je, watu wa kizazi kile waliusikiza kwa mujibu wa Kurani? Waliusikiza kwa mujibu wa Biblia? Ama ujumbe ule pia waliukiuka? Na kama waliukiuka, matokeo yake yalikuwa yepi? Na ni mafundisho gani ambayo sisi leo tunajifunza kuhusiana na ujumbe huo? Naam, tunapoangalia katika maandiko matakatifu, tukianza kwanza kabisa na kitabu cha Mwanzo katika Biblia sura ya 6 aya ya 5, hapa unapata jinsi mambo yalivyokuwa katika kizazi kile cha Nuhu. Nasema namna hii, 6:5 kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Aya ya 7 inasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, na mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nilimfanya. Unapoangalia sura ya 6 hiyo aya ya 8, kuna mambo hapo nasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Ukienda aya 13 nasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhulma. Kurani kumbuka kule ilikuwa imesema jamini, Adamu na Hawa walikuwa wameambiwa msiusogelee ule mti sije mkawa kati ya wale wadhulumu. Hasa anasema Mwenyezi Mungu katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 6 aya 13, wameijaza dhulma wanadamu, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hebu tusonge mbele. Aya ya 14 inasema, ujifanyie safina na mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Sasa aya ya 19, aya ya 19, aya ya 19 nasema namna hii: na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Haya, Qur'an tayari tunaenda kuiuliza, je, unasemaje Qur'ani kuhusiana na ujumbe huu ambao tumeupata ndani ya Biblia, kwamba kumbe dunia ile wanadamu walikuwa wameijaza dhulma na Mwenyezi Mungu akawa ameamua ya kwamba ataigarakisha ile dunia kwa maji. Je, ndani ya Qur'ani kuna ujumbe tofauti waliopewa kizazi kile cha Nuhu ama ujumbe ni ule ule? Unaposoma katika Qur'ani tukufu sura ya 11 aya ya 36 kuendelea hadi aya ya 40, na nukuu inasema hivi: na tukamfunulia Nuhu akaambiwa, na tukafunuliwa Nuhu, sorry, na akafunuliwa Nuhu akaambiwa, hataamini yeyote katika watu wako ila wale waliokwisha kuamini. Basi sikiliza, basi usisikitike kwa waliokuwa wakiyatenda. Inaendelea kusema aya 37, na unda jahazi mbele ya macho yetu na kwa mujibu wa mfano wetu, wala usinisemeze kuwatetea waliodhulumu. Watu wamedhulumu, sawa sawa na vile Biblia ilivyosema, dunia wameijaza dhulma. Hasa Qur'ani pia inasema wala usiwasemeze, yani usiongee juu ya hawa kwamba unawatetea hawa watu wamedhulumu, kwani hao bila shaka watazamishwa. Aya 38 sasa sikiliza. Na akawa anaunda jahazi, na kila wakipita watu wa kaumu yake wakikejeli, yeye akasema, ninyi mnatukejeli na sisi tunawakejelini kama mnavyotukejeli. Sasa nanyi mutakuja jua ni nani itakayemfikia adhabu ya kumhizini na itakayomteremkia adhabu ya kudumu. Kwa hivyo kuna kejeli pale zinaingia. Nuhu anaunda jahazi, Nuhu anaunda safina kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an, lakini watu wanamuonaje? Wanamkejeli. Sasa anasema siku moja mtakuja kuthibitisha nani kati yenu ambaye anakejeli kwa hakika. Sasa aya 40 inasema hata ilipokuja amri yetu na tanuri ikafoka maji, tulisema pakia humo wawili wawili, dume na jike, kutoka katika kila aina na ahali zako, isipokuwa wale ambao imekwisha kuwapitia hukumu na watu walioamini, na hawakuamini pamoja naye ila wachache tu. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Biblia, hawa watu waliokuwa wanaishi katika enzi ya kizazi cha Nuhu walipewa mtihani. Kwa sababu ya kuijaza dunia dhulma, Mwenyezi Mungu akaamua ataigarakisha kwa maji ndani ya Biblia, ataigarakisha kwa maji ndani ya Qur'ani. Mtihani ukawa wale watakaoingia katika kile chombo, katika jahazi, katika ile safina, hao tu ndio ambao wangepona. Na masharti yakawa kwa kila kilichokuwako hai basi aingize dume na jike kwa mujibu wa Qur'ani, wawili wawili kwa mujibu wa Biblia. Hasikiliza, ukija aya 50, sura ya 54 Qur'ani tukufu aya ya 9 inasema hivi: kabla yao watu wa Nuhu walikadhibisha, nao walikadhibisha mja wetu na wakasema ni mwendawazimu, na akawa anawatolea maneno wakawa anawatolea maneno makali. Aya 10, ndipo akamuomba Mola wake akasema, kwa hakika mimi nimeshindwa, basi ninusuru. Nuhu huyu kwa mujibu wa Qur'an. Ukisoma aya sura ya 11 aya 54 inasema, ilipofika amri yetu tuliwakomboa Hudi na walioamini pamoja naye kwa rehema itokayo kwetu, na tukawaokoa na adhabu ngumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, unaona katika hali hii ni kwamba ingawa alikuwa ashatoa amri, lakini kwa wale wachache katika enzi ile na enzi ambayo nimeisoma hapa, wale wachache Walioshika mawaidha, mausia, mwongozo wa maneno ya Mwenyezi Mungu, wale tu ndio walipata kunusurika. Sasa turudi kitabu cha Mwanzo sura ya 7 aya ya 1 hadi 4, inasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Sasa imagine kizazi kizima, dunia nzima, nani anayeonekana kwamba ni mwenye haki? Ni Nuhu tu na watu wa nyumba yake. Nuhu na watu wa nyumba yake walikuwa ngapi? Alikuwa Nuhu, mke wake, watoto wake watatu na wakaza wanawake watatu. Unaona sasa, wale tu ndio ambao walionekana machoni pa Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa sababu ya Nuhu wamepata haki, wamepata rehma. Wale wakaambiwa ingia wewe pamoja na watu wako. Hili linatufundisha nini, mpendwa mtazamaji? Kwa hakika unapochunguza haya maandiko inaona wazi ya kwamba kuna watu wengi ambao hawajali tunapozungumzia habari za Mwenyezi Mungu kwamba hili linafaa, hili halifai. Unakuta watu wanasema Mwenyezi Mungu hawezi poteza watu wote, yani ataangamiza vipi dunia? Angalia wakati ule dunia nzima ilikuwa imejaa watu, kulikuwa kuna watu wa aina mbalimbali, na ilimchukua muda mrefu Nuhu kutangaza ujumbe huu kwamba dunia itagharikishwa kwa maji. Ilichukua takriban zaidi ya miaka 120 akijaribu na kueneza, wakimuona, wakimkejeli na kumchekelea, wakimwambia nienda wazimu. Sasa Mwenyezi Mungu wakati wake ulipofika, hakujali ni wangapi wako nje wakipotea, hakujali ni wangapi ambao watanusurika. Kumbuka Mwenyezi Mungu akisema kitu amesema, haidhuru hiki kitu kitakuwa kimeshikwa na watu wengi au watu wachache, watu wataamini ama hawataamini, watafuata ama hawatafuata. Sasa zamani zile wajua kulikuwa hakuna mvua, yani ule umande tu peke yake ulikuwa toshea kwamba mazao shambani na mimea inawiri bila wasiwasi wowote. Kulikuwa hakuna haja ya mvua. Kwa hivyo kwao ilikuwa ni jambo la kushangaza, yani ni kwamba mvua itatoka wapi, itokezee wapi, itokezee wapi. Nataka kuamini ya kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatoa sababu nyingi sana. Wengine pengine labda walikuwa na nyumba zao ndefu ndefu za magorofa, walikuwa wanasema tupotee vipi nyumba ndefu namna hii? Ni mvua gani inatakayofunika nyumba ndefu namna hii? Hata siku hizi kuna nyumba ndefu, lakini sikiliza, Mwenyezi Mungu akisema jamani, ashasema. Mwenyezi Mungu akisema ashasema. Sababu ile ya nyumba ndefu ndefu watu walitoa. Wengine wakasema jamani, kwani milima iko wapi? Tutafanya kazi gani? Hiyo milima inafanya kazi gani? Milima mirefu ile tutakimbilia milimani sisi, tukiona maji yanajaa chini mabondeni huku utapanda milimani tu. Kwa hivyo kwa kifupi walitoa sababu chungu nzima. Wakaendelea kula, wakaendelea kunywa, wakaendelea kuoa, wakaendelea kuolewa, wakaendelea kujitafutia mali za ulimwengu huu, wakakosa kusikiliza mausia ya Mwenyezi Mungu na kutii sauti ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa nabii wake Nabii Nuhu. Hata siku Mwenyezi Mungu alipokuwa ameamua, hey, I wish dunia hiyo tungelikuwa kwa wakati huo, tungeona jinsi mawingu mazito yalivyotanda tayari yakiashiria kuna mvua nzito ambayo inakuja, upepo ambao unavuma wa baridi ukitokezea upande huu kupeleka upande mwingine, matone mazito mazito ya mvua yakaanza kutona kana kwamba ni kitu ambacho kinafanya kurushwa kutoka mbali, da, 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 da. Yakaanza kuruka, watu wakakumbuka, ala, kumbe maneno aliyosema Bwana Nuhu hayakuwa ni ya mtu wazimu, alikuwa ni mtu ambaye akili zake alikuwa kumbe kweli. Lakini muda ulikuwa ushakwisha, muda ulikuwa ushakwisha. Hebu tazama hiyo picha ambayo unaiona hapo. Unaona wanakimbilia kwenye safina ile, wanakuta mlango umefungwa, vifurushi vya fedha zao, mali zao wamezibeba, wanakimbilia kwenye mlango wakijaribu kumsihi Nuhu, wakielewa kwamba Nuhu anawasikia hata sauti zao, kwamba Nuhu atafungulia mlango. Wanamuita kwa jina Nuhu, mimi ni fulani wa fulani, naamini wanatambua mimi. Watoto nje wanalia, watu wazima wanahangaika, wanajaribu kumsihi Nuhu, wala Nuhu hakujua hata ufunguo mwenyewe uko wapi. Wale wote waliozuiliwa kufuata maneno ya Nuhu kwa sababu ya mambo waliokuwa wakiyafanya, walioyaona wakati ule kwamba yana thamani, mali zao, biashara zao zikawafunga kufuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Siku ile ilipofika, mali zao hazikuwafalia kitu chochote, hazikuwafaa na kitu chochote. Nataka ukumbuke mpendwa mtazamaji, ingawa walikumbuka maneno ambayo Nuhu aliyasema, kule kukumbuka hakukuwasaidia kitu, wakati ulikuwa ushakwisha. Waswahili twasema kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Kama kulikuwa na wakati ambapo walikuwa ni wasaidiwe, ni wakati ule walikuwa wanatakana kuingia, lakini wao wenyewe waliona wanyama wakiingia kuisikiza sauti ya binadamu mnyama. Hebu nikuulize, nani kati ya mnyama na binadamu ambaye ana akili ambayo ni hali ya juu ya kuelewa mambo haraka haraka, kung'amua vitu kwamba hiki cha haki, hiki cha haki, akajaribu kuchagua kilichochema akaacha kilicho kibaya? Nani kati ya mwanadamu na mnyama? Aha, umesema kweli, of course ni kweli ni mwanadamu, lakini angalia, mwanadamu anakosa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, anakosa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake, kupitia kwa nabii wake. Mnyama wa mwitu, mnyama wa kufuga, ndege wa angani wanasikiza sauti na kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Ni jambo la kusikitisha mpendwa mtazamaji, kwa sababu mvua ilipoanza kunyesha, Kurani imesema ni kama mifereji ilifunguliwa kutoka chini na juu, maji yakafoka. Unajua kufoka? Ni kama vile paipu kubwa sana ya maji ambayo inasambaza maji sehemu za mbali ichomoke tu hivi, na ile kasi ya maji itoke, ni kama mlipuko wa namna fulani unatokezea, na kila mahali kulikuwa kutoka maji namna hiyo, mafuriko yakaanza kuingia. Wakaangalia wale waliosema ya kwamba wanaweza kukimbilia kwenye milima, milima haikufikika. Na wale walikuwa na bahati kwamba wako juu juu ya milima tayari, mambo yakawa segemnege kiasi kwamba hata huko juu ya milima hakuna aliyesalia. Wengine walikuwa wamesema kwamba miti mirefu ni ya kazi gani, tutapanda huko juu. Namuona baba fulani na mke wake wako na mtoto wao mmoja, wanapanda juu ya mti, wanapanda juu ya mti, wanajaribu kujisalimisha kutokana na ile hali ya dhoruba ambayo imetokezea kwa ajili ya gharika. Baba anajaribu kumsaidia mke wake, lakini namuona yuko juu, mke wake akiwa chini. Anajaribu kuja, anajaribu kumshika mkono, wanapanda juu ya mti, wanafika mahali ambapo kwa ajili ya msukumo wa maji, wengine ile miti inaangushwa, wengine waliobaki kwamba miti imejizuia hivi, inafika mahali maji inamfunika mama. Baba anajaribu kung'ang'ana kusonga mbele kujisalimisha nafsi yake. Naona mtoto akiachiliwa anaanguka ndani ya maji, baba akijaribu kusonga mbele tu ili aweze kuwa salama. Hata huyo pia maji akamfikia na pia akaangamia kwa maji. Mpendwa, ukweli wa mambo ni ya kwamba Mwenyezi Mungu akisema amesema. Kupitia kwa Kurani tukufu tunaona kabisa ya kwamba gharika ilikuwako. Kwa sababu ya kukiuka maneno ya Mwenyezi Mungu watu waliangamia. Sikia sura ya 54 aya 11 ilikuwa inasema hivi. Sura ya 54 aya 11. Mara tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika kwa nguvu kabisa. 12. Na tukazibubujisha maji chemchemi zilizo katika ardhi, na maji ya juu na chini yakakutana kwa jambo lililokadiriwa na Mwenyezi Mungu. 13. Na tukamchukua Nabii Nuhu katika ile jahazi iliyotengenezwa kwa mbao na misumari. Kwa hivyo kumaanisha ni Nuhu na jamaa yake ndio waliosalimika kwa mujibu wa Kurani. Ni Nuhu na jamaa yake waliosalimika kwa mujibu wa Biblia. Sasa sikiliza 14. Ikawa inakwenda mbele ya macho yao, yani mbele ya hifadhi yetu. Hii ni tunzo ama ni tuzo kwa yule aliyekuwa amekataliwa au amekanushwa. 15. Na kwa yakini tuliiacha iwe alama, lakini je, yuko anayekumbuka? Swali linaulizwa ya kwamba yale ambayo yalizungumzwa wakati ule kwa mwanadamu yule wa kizazi kile yalikuwa yatakuwa ni mfano, Ili mwanadamu anayeishi katika enzi zetu anapokumbuka yaliyopita ajue Mungu akisema ashasema, aelewe kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho, na aelewe Mwenyezi Mungu si kwamba anajali ni wangapi watakaopotea wakati wa kupotea utakapofika, ili yeye anaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu katika kizazi chake ajue ninapaswa kusikia japo ni mimi peke yangu. Sasa Nuhu ilimchukua takriban miaka 120 akitangaza habari hizi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 7 aya 10 inasema, ikawa baada ya siku saba hizo saba maji ya gharika yakawa juu ya nchi. 11 katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote na vilindi vikuu vikabubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. 12 mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Atasalia nani aliyeko nje ya safina? Atasalia ni nani? Aya 13, mambo bado hajamaliza. Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na sehemu ya yeye na Shemu, samahani, yeye na Shemu na Hamu na Yafeti na wana wa Nuhu, na wakwe na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanawe pamoja naye. 14 wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kitambaacho chenye kutambaa juu ya uso wa nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, kila ndege wa namna yoyote. 17 ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku ngapi? 40. Nayo kila kilicho na mwanzo lazima kina nini? Kina mwisho. Nataka nijaribu kusema kwa haraka tu, mpendwa msikilizaji, kwa sababu naona muda umeenda, lakini fundisho nafikiri liko wazi ya kwamba kweli tumethibitisha kwamba mwanadamu aliumbwa, na kama mwanadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu, Mungu alikuwa na haki ya kumpatia ujumbe anaotaka. Alimpatia Adamu ujumbe wa kutokula tunda, akakiuka, na sasa kile alichosema kitafanyika kweli kinafanyika leo, watu wanakufa. Kwa wakati wa Nuhu, Mwenyezi Mungu aliwaambia dunia nitaigarakisha kwa maji, na watu wale wengi tu wakakiuka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hawakuingia, wachache tu pamoja na wanyama wakaingia ndani ya safina. 21 inasema wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kikafa. Nataka nimalizie kwa kusema hivi mpendwa, ya kwamba Mungu ana makusudi ya kwamba mwanadamu wake ambaye amemuumba kwa mikono yake na kwa mfano wake asije kupotea kwa kukosa kutii. Hawa walipotea kwa kukosa kutii, na ulikuwa ni ujumbe wa kizazi kile. Tutakuja kuona, je, katika kizazi chetu sisi Mwenyezi Mungu anasemaje? Sasa tunapomalizia, nikuulize mpendwa mtazamaji, ushajua ya kwamba Mungu ana ujumbe kwa kila kizazi. Ujumbe uliokwenda kwa Adamu ulikuwa unahusiana na kutokula tunda, wakakosa na kifo kikaingia, madhara mengine yote yanaingia katika ulimwengu kwa sababu ya kosa la kutotii. Wakati wa Nuhu, Mwenyezi Mungu akapeana ujumbe ndani ya Kurani, akapeana ujumbe ndani ya Biblia, na ujumbe ni ule ule. Biblia na Kurani vimeoana katika hili pia, wakakosa kutii, na katika Biblia waliangamia, katika Kurani waliangamia. Tumesema kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Je, Mwenyezi Mungu ana ujumbe gani kwa kizazi hiki chetu? Na kama ako na ujumbe kwa kizazi hiki chetu, atakapoutamka na tuusikie, tutatii ama tutakuwa kama waliopita? Ombi langu ni hili, mtazamaji mpendwa, tunapoingia kumaliza kabisa. Wakati ule kila kilichokuwa hai nje ya safina kilikufa. Wakati huu Mwenyezi Mungu ana ujumbe kwa kizazi hiki na anayo njia ya kuweza kumwokoa mwanadamu atakayetii.
Ombi langu ni ya kwamba ujumbe huu utayarishe moyo wako. Sitaki ni utaje haraka hivi, lakini juma lijalo tutaangazia Mwenyezi Mungu ana ujumbe gani. Wewe tayarisha moyo wako useme kweli, kwa kila kizazi Mwenyezi Mungu ana ujumbe. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili niweze kuwa mtiifu, nisije nikawa kama watu walioishi zamani za Nuhu. Namaliza nikisema Mathayo 24 aya ya 36 inasema walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata ile gharika ilipofika ilikuja ghafla. Na Mwenyezi Mungu hakuwahurumia wowote waliokuwa nje. Mwenyezi Mungu akisema, amesema. Mungu akubariki. Wiki ijayo tutakapokuwa tunaangazia juu ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika kizazi hiki, kuwa makini, utayarishe moyo wako. Ombi lako liwe ya kwamba Mwenyezi Mungu nifanye niwe mtiifu. Hilo ndio lesoni ya siku ya leo, nifanye niwe mtiifu kwa sauti yako. Ikiwa uko pale unasema Mungu nisaidie niweze kuwa mtiifu, naomba mahali ulipo tu uweze kuwa na subra, tulie, tuweze kufanya ombi tunapofunga kipindi hiki. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa sababu ya ujumbe huu ambao umetufundisha. Tumeona ya kwamba habari hizi za Nuhu zilikuwako kweli na zikanukuliwa kweli ili ziweze kuwa mfano kwa ajili ya vizazi ambavyo vingefuata baadaye. Sisi ni kati ya vile vizazi tuliokuja baada ya kizazi cha Nuhu. Twaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie, nguvu zako, hikma yako itusaidie kujua kinachostahili kutendwa na kujua kinachostahili kuachwa, tuweze kuwa watiifu. Mpendwa mtazamaji, anapoendelea kusikiliza ujumbe wa kipindi hiki cha Chimba Chimbua, roho yake ikaweza kufunguka, apate kuwa mwenye kutii sauti yako, asije kuangamia siku ya mwisho. Tubariki sote katika jina lako kuu twaomba, amen. Basi mpendwa mtazamaji, nashukuru kwa kuwa umeambatana pamoja nami tangu tulipoanza kipindi hiki. Kumbuka kipindi ni Chimba Chimbua, kinakuja kila wiki siku na wakati kama wa leo, kikitayarishwa na kuletwa kwako nami mtangazaji naitwa Mchungaji Silas Maisaro. Hadi wiki ijayo tutakapochanganua juu ya ujumbe wa Mungu kwa kizazi chetu. Mungu akubariki.